Serikali ino ya Wiper hii tio hivo yuyu yemetwe ni kuseuvya choo. Yaani serikali ya Wiper ni tesio etha mwaitu yu ayuma mwaitu ayuma musi kwacha no atalile mbesa cia liu, mbesa cia iya na mbesa cia chooni. Ethi chooni malamia kama no muthini thi chooni okeli ndithi ati nundu wa kwivithia. Aibu sana.
Ĩtu ya kyeva na kĩĩo kũnina Machakos County.
Hii national government ingekuwa imenifund, huyo msichana angekuwa mgonjwa, huyo msichana angekuwa amepelekwa hospitali. Hii national government ingekuwa imenifund, ningekuwa nimeuza gari yangu. Hii national government wanasema inanifund kuharibia sijui nani jina, ningekuwa hapa napiga kelele. Bro, me, I'm here to say we really need help. And bro, if yani ningekuwa kwa kaunti ingine bro, ningekuwa nilisaidika sana. Leaders would have come, leaders would have called me to listen. But it's so sad, some of these leaders, wengine hata mimi sishikangi hata simu because they want to make it look political. Kuna watu opposition wananipigia in point, mimi nipige governor, sijui mimi nipige county.
Siasa Machakos County wĩ nake Mũsumbĩ.
Umekaa miezi ngapi bila kulipwa?
36 million, 36 million.
Unalipwa 36 million and you cannot pay Kenya.
Nakuuliza. Nakuuliza umekaa miezi ngapi bila kulipwa?
Very wrong.
Eh?
Ati a year plus.
A year plus hujalipwa.
Si hujalipa mtu wa 1 year plus.
Ngoja to now answer the question. When did you last pay the contract?
Sasa jamani, mnajua hii ni laana. Hii ni laana. Watu kulia namna hii.
Niko na disabled child, niko na special child kwa nyumba.
Kama ni
Pole, pole, pole. Kidogo tu mama. Kidogo kuna ule jamaa ule in charge, ule huyu. Is it the one? No. Kuna ule ametuambia ndio huyu. Si umetuambia per month, eh? Per month huyo mtu mnalipa 13 million. Sorry, 1.3. Si ndio? Per month 1.3. Na jana mmemlipa how much? Ya unaitwaje? Ile mwema Latifu Cleaners. Latifu Cleaners. Kidogo tu. Ngoja tushikilia tu, tutasuluhisha saa hii. Haya, Latifu ulimlipa pesa ngapi? 23. Are you aware umelipa 23 million?
Tulikuwa tunangoja.
For 11 months. Ingie kwanza. Wewe ukipatiwa kazi si unatoa bank statements. Si uko na capability ya kuchukua credit kwa bank, ushughulike. Unajua watu wako hata chakula hawana tu, wanakula ile chakula wagonjwa wanabakisha. Is that right? Wewe unaweza kula hiyo? Eh? Na unategemea wafanye usafi na wafanye kila kitu. Eh?
What is the rate ya wao kulipwa?
What we do, because sasa message imefika, we go to the governor's office so that by earliest tomorrow you have to.
Vaa nĩ Ukambani News Arena, na nengi ketha ndũnamba kusubscribe kwa channel kĩ kya Ukambani News Arena, tonya kusubscribe kenda twende ĩmwe na mbee. We wĩona Machakos County ĩendee ata nũndũ watata ũsisya ene nthĩ ma Masakũ mena kĩĩo mũno nũndũ maiũthũkũmwa ũndũ vaĩlĩte. Kweka namba kũete tu video na nengi twĩmwe mpaka mwiso.
You know kite nanywe chai kingi muno ilobi. Na thi ofisini naandika ngavo lwa mituki nono nithukumie nauma numia tai noka na nundu ndiitethete ofisini neigua nakaswa pyu. Ila navika va junction va chumvi nona kila chonakie kikisio nye nauma nathi chooni nethia kamwana vau kambitia mbesa kasya no tiviie tulike chooni. Inekulia ndi mbona la naigavana ii pai mundu waivaa kindu yuyu nono naisie syo ithi ni cia serikali vai mundu ele kwitha chi aiva chao aiva kindu. Nalika chooni nasisya nethia ni mbandi ta na leo kitumia nundu ii undu kiilie mundu ikulika e sawa akaume muwau. Nasindwa ii serikali ino ya Wiper ii tio ivo yuyu yemetwe ni kuseuvya choo.
Yani serikali ya Wiper ni tesio etha mwaitu yu ayuma mwaitu ayuma musi kwacha no atalile mbesa cia liu, mbesa cia iya na mbesa cia choni ethi choni malamiana kama no muthini thi choni okeli ndithi ati nundu wa kwivithia. Aibu sana.
Hii ilikuwa manifesto yetu kuhakikisha tumeangalia vijana, lazima tuangalie vijana wetu na tuwasaidie. The future is bright and I know by the grace of God you will get what we want. And that is the sixth president of the Republic of Kenya.
Hao watu wako tu wakilipa hao watu wa make sure wameambia wale watu wawalipe. Hao watu ni very poor and needy.
But no, but Senator Kavindu, you see, for me, I've given somebody a contract, isn't it?
And they are cleaning the hospital.
I've given them a contract. If I give you a contract and you're not able to maintain your contract, then that's a different thing. You understand? You cannot blame me. You cannot blame me as a governor for not paying the, for not paying the casuals. Sasa huyo contractor, ma senator, si ndio tuko suppose tumuulize kwa nini? Lakini hata tukisema senator, huyo contractor alipe. Kama ninakwambia wewe ni senator wangu. You are my senator. The money ya September imekuja 2 days ago. Sasa mimi nitatolea huyo mtu pesa wapi? Nimpatie ndio alipe casuals.
Umekaa miezi ngapi bila kulipwa?
36 million, 36 million.
Unalipwa 36 million and you cannot pay Kenya.
Nakuuliza. Nakuuliza umekaa miezi ngapi bila kulipwa?
Very wrong.
Around a year.
Eh?
Ati a year plus.
A year plus hujalipwa?
Sisi hujalipa mtu wa 1 year plus.
Ngoja to now answer the question. When did you last pay the contract?
Sasa jamani, mnajua hii ni laana. Hii ni laana. Watu kulia namna hii.
How many months?
Niko na disabled child, niko na special child kwa nyumba.
My contract expired.
Niko na 5 months.
Pole, pole, pole. Kidogo tu mama. Kidogo. Kuna ule jamaa, ule in charge, ule huyu kuja. Is it the one? No. Kuna ule ametuambia ndio huyu. Si umetuambia per month, eh? Per month huyo mtu mnalipa 13 million. Sorry, 1.3. Si ndio? Per month 1.3. Na jana mmemlipa how much? Na unaitwaje? Inye mwema Latifu Cleaners. Yake ni Latifu Cleaners. Kidogo tu. Ngoja tushikilia tu, tutasuluhisha saa hii. Haya, Latifu ulimlipa pesa ngapi? 23. Are you aware umelipa 23 million?
We are tulikuwa tunangoja.
For 11 months. Ingie kwanza. Wewe ukipatiwa kazi si unatoa bank statements. Si uko na capability ya kuchukua credit kwa bank, ushughulike. Unajua watu wako hata chakula hawana tu, wanakula ile chakula wagonjwa wanabakisha. Is that right? Wewe unaweza kula hiyo? Eh? Na unategemea wafanye usafi na wafanye kila kitu. Eh?
What is the rate ya wao kulipwa?
No, recommendation. No, what we do, because sasa message imefika, we go to the governor's office so that by earliest tomorrow you
Hii ilikuwa manifesto yetu kuhakikisha tumeangalia vijana, lazima tuangalie vijana wetu na tuwasaidie. The future is bright and I know by the grace of God you will get what we want. And that is the sixth president of the Republic of Kenya.
Pau kwa comment section kwa tutavye we wiona serikali ya Machakos ikuna wia ata, we wiona serikali ya Machakos iendee ata, nundu ene nthi ma Masaku mena kio muno. Na nengi watatosisya ta Sammy Kioko etha usu ni musanii munene wisikanie Kenya ukwia ou na ndekwethukiiw'a we nata utesikie. Na nengi tuina kauna mundu twikitaa o kumukusoa makosa ala me Machakos. Na nengi ketha ndunamba subscribe kwa channel kicha Ukambani News Arena, tonya kusubscribe kenda twende na mbee. Ainye mambita Musumbi.
Bro, me, I'm here to say we really need help. And bro, if yani ningekuwa kwa kaunti ingine bro, ningekuwa nilisaidika sana. Leaders would have come, leaders would have called me to listen. But it's so sad, some of these leaders, wengine hata mimi sishikangi hata simu because they want to make it look political. Kuna watu opposition wananipigia in point, mimi nipige governor, sijui mimi nipige county, sijui mimi nifanye nini. Mpaka wengine nawaambia bro, sisi tukilipwa manze itatufurahisha. Sisi tutaki kitu ikae politics. Tunaomba tu tulipwe tu na tutoke na tuende. Hata kama tutawahi supply tena Machakos, it was good doing business again. We want just to be paid. Wachane na mambo ya siasa. I have a sister here, she's very need. What kind of language munafai kusikia? Stop hii story ya unaharibia county jina, unaharibia governor jina. Bro, it is so sad me to see her suffering every day. And it will not be fair for me to keep quiet. Ama wanataka akufe. Maybe that could make sense to them. Labda mtu akikufa, maybe that is the kind of message they can understand. I am in need. I'm very vocal. Nataka niaje? Nataka tu kusikizwa bro. Nitafutie tu mtu anaweza tusikiza. Tumueleze tu condition yetu hata chini ya maji. What is so hard just to listen? Ni nini mbaya hii yenye tuna, mimi ni nani nimeua design? Hakuna mtu wa county anataka kutusikiza. What have I done to our community, our Kamba community, that nobody wants to listen to me? From the leaders, from everybody, from the paid bloggers. Nimefanya nini yenye siwezi sikizwa? Ni nini mbaya nimefanya niombe msamaha wanisikize? I am every day, I'm sending these people, she needs help. For me, I can manage as a man. Naweza pull 1, 2, 3. Naweza manage. Yeye ata manage aje? Amefika mwisho. Seeing blogs every day. Wewe kwenda, nyamaza, nyamaza. Why you paid to abuse me? Na watu wengine hata ni wayoung kama mimi. Something even they don't understand. All we want just to see the governor. Bro, leo hapa kitu yote kifanyika, hata kama hawa wafanyikazi wako pia anaweza kataa kuhandle. Na ikienda sana itakufikia na wewe utasort.